Lakini la muhimu sana lenye nilifanya ni kuja hapa mbele ni kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kanisa kwa ajili ya maombi yenu. Nilikuwa na kesi ambayo ilikuwa from 2019, lakini imekuwa ikiendelea polepole hivyo. Kwa ajili ya maombi pia, hiyo kesi imeisha tarehe 4 mwezi huu 2025. So namshukuru Mwenyezi Mungu pia na kanisa kwa jumla. So mbarikiwe. Kwa majina nimewaambia. Mimi si kawaida yangu nisimame mbele ati kwa ajili nilikosa siku mbili, but nimesema kwa ajili ya ushuhuda. Mbarikiwe sana.
Haleluya. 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 Ya. Kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu ambaye ameniwezesha mimi niungane pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba ni kwa nguvu zangu ama uwezo wangu, lakini ni kwa neema tu. Haleluya. Mimi ni Pastor Wycliffe katika assembly ya Thika. Na kule tunahubiri juu ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hata mimi ambaye nayesimama hapa nilikuwa sifahamu kitu ya kupepa kitabu takatifu kama Biblia. Wakati mwingine nilijaribu kupepa alafu naulizwa njiani ya kwamba umeokoka. Ndiyo nimeokoka, lakini sikuwa nataka kujitambulisha sana. Watu wengi hata kama wameokoka sio lazima wajitambulishe. Sio ya kwamba watangaze wokovu wao ya kwamba mimi nampenda Mungu. Na hiyo kitu ilinifanya wakati nilipokuwa katika kanisa ambalo nautumia, nilikuja nikaweka, kuna kunia ya 70 kilos. Nikaweka pale, nikaweka na Biblia. Nikaambia wale vijana ambao nilikuwa nao, hii vitu nataka mchukue mnipepee, nataka mnipelekee hapa kwa barabara. Maana nilijua barabara iko na watu wengi sana. Lakini nilipoambia wapepe, wengi walichukua kunia ambayo ni mzito wakaipepa ili wafikishe kwa barabara. Lakini Biblia wakaiwacha pale tu. Sasa nikauliza ni nini? Nikajua kwamba yule ambaye anapepa Biblia hadharani hakika anatangaza Injili na yeye ameamua. Lakini watu wengi wako na Biblia katika simu, na hiyo wanajua kwamba wanaweza kuificha wasitambulike kama wao wameokoka, na wakati watakapofika kanisa wanaweza itoa waisome. Lakini hii Biblia, hii simu tena iko na maneno tofauti sana, message itakuja pale. Na tena kuna mahali pengine unapoona unaendelea kusoma hivyo, kuna message inakuja na kuambia tafinya hapo kama unataka kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yale ambayo utafinya uione sirini tu, wewe utaiona tu, lakini hakuna yule ambaye atajua kama ni mazuri, kama ni mabaya, wewe ndio utajua. Lakini katika kile kitabu takatifu hapo utapata tu neno la Mungu peke yake, na lile neno limepepa kila kitu ambacho wewe unaipitia. Kwa hivyo tumefika katika nyumba ya Bwana kwa sababu tumepungukiwa na hekima, tunahitaji hekima. Tumepungukiwa na maarifa, tunahitaji maarifa. Hatuna uponyaji ndani yetu, tunakuja kanisa. Kwa hivyo wakati ambapo unapo hata wewe kosa kuhudhuria, Mungu hana shida. Na hata kwa Mungu nadhani hakuna kusema ya kwamba kuna yale ambayo ni kujitetea. Mnajua Adam na Eve walijaribu kujitetea, lakini hukumu iliwafikia tu. Kwa hiyo wewe ingia utafute. Unapokosa kina kila ambacho unafanya nini? Unakosa. Kwa hivyo tutafute Mungu sana. Si Mungu atambariki Pastor Wycliffe.